Karibu Tuzo Online.
Karibuni katika sehemu ya pili ya mkutano wetu wa kiufundi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya Club Africain. Na sasa ni wakati wa wenyeji wa mchezo Young Africans. Tayari coach Nasreddine Nabi yuko hapa pamoja na mwakilishi wa wachezaji wakiwa wanatuelezea kuhusiana na mchezo wa kesho, maandalizi jinsi yalivyo kiufundi pamoja na mambo mengine. Coach Nabi, karibu sana.
Asante sana. Donc, comment tu as préparé le match, le truc et tout ça?
Oui.
Ok, asante sana. La préparation du match, elle était basée surtout sur la récupération et sur l'analyse de l'adversaire uniquement. Parce que quand
Maandalizi ya mechi ya kesho tumejiandaa hasa, muda ni mchache. Baada ya siku tatu tulikuwa na mechi, so ambacho tuliweza kukiandaa hapo kwanza ni kufuatilia sana mpinzani wetu ambayo tunacheza naye, kuangalia namna gani anavyocheza na pia kuwapatia wachezaji muda wa kupumzika, sababu hatukuwa na muda wa kujiandaa sana. Mechi ilifatana. Kwa mfano kama mechi ya Juma ambayo tuliocheza Mwanza, tuliomba shirikisho TFF kama wanaweza kaisogeza mechi mbele ili tujiandae vizuri, lakini hatujajibiwa kama tulivyokuwa tunatarajia. Hata kama wengine watasema hiyo sio sababu, lakini karibia sehemu zote Afrika pale mnapokuwa mnaandaa mechi kubwa ya kimataifa kama na hiyo, huwa shirikisho inasaidia timu kupata muda wa kupumzika ili wajiandae vizuri. Lakini sisi kwa upande wetu haikuwa hivyo, ijapokuwa sisi tunawakilisha Tanzania, na ndio maana hata mechi ya Jumapili, mechi ambayo tumecheza Mwanza, tumepata majeruhi wachezaji wawili ambao hawatakuwepo. Yote pia inachangia hiyo sababu ya kutosikiliza tulivyokuwa tunaomba mechi isogezwe mbele kutokana na ratiba ambayo sisi tunayo ya mechi ya kimataifa. So mechi kama na hizo lazima tujiandae sasa kwa kutokana na muda ambao tuliopewa. Bila hivyo hakuna lingine ambalo tunaweza tukalifanya zaidi ya kujiandaa na muda huu ambao tuliokuwa nao. Mechi zinapangana na tukimaliza hii tunacheza hii, tukimaliza hii tunacheza hii, na pia mechi ya Afrika hiyo imekuja. So tumejiandaa kwa design hiyo, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo kupata matokeo.
Le contretemps, très très concentré et motivé pour faire un très bon résultat qui nous permettrait d'aller à Tunis avec beaucoup de chances de qualification.
Wachezaji kwanza wako concentrate kuhusu mechi ya kesho, wana ile hali kabisa ya kutaka kufanya vizuri, wana tuseme hiyo shauku wanayo kabisa ili twende mbele zaidi, kama zawadi ambao wanaweza wakaofa mashabiki ni kwenda stage inayofuatia. Watajitahidi kadri ya uwezo wao, watajituma kadri ya uwezo wao, mradi tupate matokeo mazuri ya kutupeleka mbeleni. Ni mechi ambayo ina nje na ndani, so tutaangalia jinsi ya kufanya mradi tupate matokeo mazuri ili tuende kwenye group inayofuata. Huenda Tanzania watu hawajui hiyo Club Africain vizuri. Ni club ambayo kwa Tunisia iko kama Esperance ya Tunisia. Ni timu kongwe ambayo ina zaidi ya kama miaka 100. Wamewahi kubeba Champions League kwenye 91, ule mfumo wa zamani. Pia wana makombe mengine ambao wamewahi kubeba. So sio timu ndogo, ni timu kubwa yenye historia tunafahamu, lakini sisi pia kama nilivyoambiwa na wachezaji wangu wako tayari kupambana mpaka dakika ya mwisho ili tufanye vizuri na twende hatua inayofuatia.
Hicho ndo kitu ambacho wao wanaweza wakaofa wa mashabiki kwa mapenzi ambayo wamewaonesha.
No problem. I mean, sorry, if you give permission, no problem. I give you. Okay, sorry.
Tuzungumze mchezo kesho tafadhali.
After I give you I don't payer le loyer, mais tu n'as pas le prix des loyers pour payer à ton propriétaire. Ça, c'est la vraie pression. Pour avoir l'argent pour payer. Ça, c'est vraiment la pression dans la vie. C'est ça le plus.
Presha haipo kwetu sisi kama benchi la ufundi ama wachezaji, sababu ni mpira. Mpira ni mchezo ambao kwanza anafuraha kukua katika kazi ambayo ni kazi nzuri sana ambao watu wote huwa wanaangalia. Pressure inaweza ikawa labda pale mtu anapoenda kutafuta riski asubuhi, arudi jioni hujapata riski, hapo labda kuwa na pressure, sababu anaweza kafa na njaa, familia inaweza ikateteleka, vitu kama na hivyo. Lakini mpira kama ni mchezo ambao hauwezi ukawa na pressure, sababu ni mchezo ambao unahitaji kujiandaa, sio ndoto. Ni mchezo ambao unaendana na vitendo. Najua wengi wanaweza wakasema inabidi tuwafunge wale magoli mengi au tusifungwe goli. Ndio, ni malengo yetu wote, sababu tunataka tupate magoli mengi na pia tusifungwe magoli mengi. Ila wale nao pia ni timu ambao na wao pia wana mashabiki kama sisi, wamejiandaa kujua tunaenda kule kucheza mpira, tunaenda kutafuta matokeo ambayo inaweza ikatufanya na sisi twende kwenye hatua nyingine. So inapotokea hivyo, sio malengo yetu kutokufanya vizuri, lakini sababu ni mchezo wa miguu, matokeo yanakuja kuwa tofauti. Isipokuwa kujiandaa ni vizuri kwenye mpira, ni kitu ambacho kinaendana na vitendo, ndoto, wala sio kufikiria namna gani. So mchezo wa mpira, so kwa upande wetu pressure hatuna, sababu ni kazi ambayo tunaijua tunafanya na tunaipenda.
Pour avoir l'argent pour payer. Ça, c'est vraiment la pression dans la vie. C'est ça le plus. Payer le loyer, mais tu n'as pas le prix des loyers pour payer à ton propriétaire. Ça, c'est la vraie pression. No problem. I mean, sorry, if you give permission, no problem. I give you. Okay, sorry.
Tuzungumze mchezo kesho tafadhali.
After I give you, I don't pour avoir l'argent pour payer. Ça, c'est vraiment la pression dans la vie. C'est ça le plus.